Ingawa sio kwenye level ambayo Yanga wanaifikiria kwamba unaweza ukawa na bajeti ya bilioni 33 alafu wewe ukaenda kushinda labda Champions League. Ingawa yeye ameongelea namna ambayo ya kwamba anatamani wao kama Yanga wanatamani kufika mbali. Sasa mimi nina swali labda niulize, kufika hatua ya makundi ni mbali?
Ndio. Hatua ya makundi
Yani kufika makundi ni mbali.
nategemea santi mwenyewe.
Sasa ndio hivyo, yani Engineer Hersi alituambia malengo ya Young Africans, lengo mama kwenye CAF Champions League ni kufika katika hatua ya makundi.
Ndio. Kwa hiyo hii bajeti yao ni ya hatua ya makundi.
Ya, nadhani itakuwa ni bajeti ya hatua ya makundi.
Kwani hii bajeti ya hauwezi ukatoboa mpaka fainali na kuchukua ubingwa?
Uweze kuchukua ubingwa kwa bajeti hii. Bilioni 33, watu wamewekeza billions of money, ambapo sio tu wamewekeza, angalia Pyramids wakati ambao wameanza kuwekeza, wamewekeza kiasi gani?
Ndio.
Wamewekeza pesa nyingi sana zaidi ya hizi billions of money ambazo wanawekeza Young Africans au wanawekeza, lakini wametumia miaka mingapi kuja kuchukua taji la Champions League? Angalia Mamelodi Sundowns ni moja kati ya timu kubwa Afrika kwenye yenye misuli ya kifedha, lakini angalia mara ya mwisho wao kuchukua ubingwa ilikuwa 2016, ndo mara yao ya mwisho kuchukua ubingwa wa Champions League.
Ndio.
Msimu uliopita wamecheza wakafika hatua ya fainali. Kwa hiyo kwa kiasi ambacho Yanga anakiweka kinaendana sahihi na malengo yake ambayo ni ya kufika hatua ya makundi.